Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukimtazama. Ni ujumbe wa Bwana, ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, utaishi ukimtazama. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukimtazama. Ni ujumbe wa Bwana, ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, tutaishi tukimtazama. Tazama kuishi, tazama, tazama, ishi sasa, ishi sasa. Utazame Yesu. Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Tazama uishi, tazama, tazama, ishi sasa, ishi sasa. Utazame Yesu. Amenena mwenyewe. Haleluya, utaishi ukitazama. Nani kama wewe? Na kuabudu Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani? Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda nani, nani, nani? Nani kama wewe?
Ya Bwana ibada yetu, unastahili ubarikiwe, mwamba ulio thabiti, ngao, nguzo, ngome, maskani ya kudumu ya raha, unastahili. Hudumia kila mmoja wetu. Hivi tumekuja, asitoke yeyote katika ukumbi huu na hali yoyote aliyoingia nayo. Nguvu za ukombozi ziachiliwe kwa upya tena. Roho wa neema, Roho wa utukufu, Roho wa uzima, tawala ibada hii. Kuna kama wewe. Katika jina la Bwana Yesu tuomba na kuamini. Haleluya, amina, amina, amina.
Hallelujah.
Asanteni waimbaji. Haleluya. Unaweza ukaketi muda mdogo tu baada hii. Karibu sana, usikae mbali sana, usikae kule pembeni na huku kuna nafasi. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi kabla sijasoma neno la Mungu, nimetunukiwa kuweza kufikiwa na wageni ambao ni ndugu zetu. Jana walinipigia waniambia tutapitia tukiwasalimia, na kweli wametimiza neno lao. Bwana asifiwe. Naomba tuanze na yule ndugu pale wa kutusalimia akisema jina. Yule anaitwa mwalimu, rafiki wa siku nyingi sana, tumekaa pamoja. Nakwambia ita mwalimu kwa nini ni Isaac Muhoka. Fanya hivi tu. Yule simjui jina lakini naona sura si ngeni kwangu. Ongea kitu.
Bwana asifiwe. Mimi naitwa Isaac Muhoka. Nimeokoka, napenda Yesu Kristo. Mimi ni rafiki wa mchungaji na kanisa hili.
Kwanza kuja nimeabudu na nyinyi mara karibu mbili tatu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilipigia mchungaji jana kwa sababu kuna mahali ambapo tunaenda leo. Bwana asifiwe. Na nikasema kwa sababu mchungaji na rafiki yangu nitapitia hapa tuabudu pamoja. Amen.
Amen.
Mchungaji wenu rafiki yangu miaka mingi nimejuana na yeye, watoto wake na wafahamu. Saa moja nilipatana naye pale nje, kapata ameanza kukua. Yote namshukuru Mungu. Ningekuja na mke wangu lakini aliteleza na akaumia mguu. Bwana asifiwe. Yote tunamtegemea na kumwamini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda mahali moja pale karibu kukaa. Kuna rafiki mpendwa wetu ambaye ako mgonjwa siku nyingi, na tukasema tuende kule tukaombe na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema leo tutenge siku njema tuende kwake, angalau tuombe na yeye, kwa sababu tunapokwenda kuwaona hao wanaokuwa wanateswa na magonjwa, tunafanya kazi ya Bwana Mungu. Amen. Nashukuru Mungu, mengi tumefanya, mengi tumetenda, na kwa hayo yote Bwana ni mwema maishani mwangu. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za dini na uimba sana na napenda kuimba, ninaendelea na kuimba, ninasaidiwa na mke wangu, nasaidiwa na watoto, nasaidiwa na wapendwa. Amen. Kwa hivyo nikipata nafasi nitaimba. Amen. Nikipata nafasi nitaimba, na kama sitapata nafasi siku nyingine nitakuja na tutakuwa pamoja. Kwa hivyo Bwana mbariki, jitieni nguvu. Hii wakati wa corona ni wakati ambapo ni wa kutegemea Bwana. Amen. Si wakati wa kulegea, ni wakati ambapo unashika Bwana bila mchezo. Amen. Tusifungwe na mambo mengine ambayo hayana faida. Tumtegemee Mungu na tutabarikiwa. Yesu atatulinda kila wakati. Kwa hiyo mbarikiwe na Bwana. Nimeona nyuso nyingi, nimeona mama mwingine tulikuwa na yeye sisa mwingine hapa, nikajua kumbe watu wanajikaza. Endeleeni na kujikaza, jitieni nguvu na Mungu atakuwa na nyinyi.
Tia dakika 3 uimbe wimbo, enda pale usaidiane na wale. Mchungaji, tuambie jambo. Karibu tuambie. Huyu ni mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwamba Stephen. Nimekuwa kule Tanzania kwa kazi ya missionary kwa kama miaka 10 hivi na nimerudi Kenya. Namshukuru Mungu kwamba amenipa hii kuwepo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho naweza kuambia ni kwamba mpendwa, kwamba ukikutana na neema ya Mungu ama ukikutana na mtumishi wa Mungu ambaye ana neema ya Mungu, shikilia sana hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Kumbatia hiyo neema na ile kuongoza watu ili wapeleke katika hatima zao. Bwana asifiwe sana. Na unapokumbatiana na neema ambayo iko kwenye madhabahu ambayo Mungu amekuweka, hiyo ile neema inakupeleka mpaka kwenye kwa heshimu ile neema, pata kufuatilia ile neema na day hautaibika. Bwana asifiwe sana. Another day hautaibika, bali Mungu atakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana, Mungu aonekanie. Tutaendelea kuongea na mchungaji na labda siku nyingine tutaweza kuabudu pamoja. God bless you so much. Thank you.
I appreciate it.
Thank you, man of God.
I love you.
Amen.
Thank you. God bless you. Tumtazame Bwana anakuja.
Amen.
Amen. Ndugu, ambie jina lako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Courageous Abel Jeff, nimekuwa Yesu ni Bwana. Mimi sio mgeni sana. Unajua hatukukuja huko kwa surprise, tumekuja juu ya upendo wa Yesu. Amen. Unajua huo upendo wa Yesu ndio unatufanya tukue pamoja na tukue na umoja, lakini tunapotengamana hivi shetani atatuleta maana hatuna umoja. Mimi ndio husband wa Maureen Dan.
Maureen. Maureen.
Unaona sasa jinsi mimi mgeni kwa nyumbani.
Mfahamu.
Ameniambia nikuje niwasalimie sana. Tungekuja pamoja naye, lakini ndege yetu bado
Ikawa haina mabawa siku
lakini tutakuja siku nyingine tuweze kuendelea pamoja. Kuna group inaitwa Fellowship Without Walls Foundation katika Facebook. Hapo ndio hao majamaa wanatufuatilia saa zingine kuanzia saa 10 Sundays, na tunaendelea vizuri. Fellowship Without Walls. So hata hapa naona mko online. Unaweza tu mkashare tuweze kupata jinsi tuweze kupokea kutoka. Amen. Bwana Yesu awabariki sana. Mke wangu ameniambia niwasalimie sana sana sana. Amen.
Asante. Asante, nafikiri umewafahamu. Kwa pia kuna ndugu mgeni, salimie, usije ukaachwa peke yako, useme mbona mimi sikusema.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. I'm a soldier in this ministry. I'm not strange in the gospel. Iliyo weird.
Amen.
Sisi tunafanya kazi hapa Kiwangwani, huyu ni fundi. So nimekuwa na vitu tano mbele nikasema, mabeshte wameenda nyumbani, nimeacha peke yangu, nitabaki hapa nyumbani. Bibi akaniambia, mbona usiende kutembea Savana? Kufika tu stage, sauti ile uungu ikaniuliza, where are you now? So ikabidi nikuje. So I'm blessed. This is a divine adventure. So I thank God for the same. Be blessed up like this. Whenever I'm around, I'll be here.
Welcome. We love you. God bless you. Amen. I have my able pastor, let me just greet us and let us do it. Yangu wasalimie, umeona useme huyo nilimwona wapi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Jina naitwa Cyrus Kiogora, nimetoka Tumshukuru Bwana. Mimi sio mgeni na mimi ni mkaaji wa Kasarani.
Amen.
Bwana asifiwe. So nafanya kazi hapa na mara mingi huwa nahudhuria kanisa Nairobi. So wakati nilikuja pande hii, so sikuachiliwa pale mahali nilikuwa nimekuja. So I talked to the pastor nikamwambia ilikuwa challenging.
Yeah.
Maana ilikuwa ni ngumu sana kukuja kama kabla sijaachiliwa. Lakini I'm a friend of this ministry na wacha nikwambie tu mko mahali panastahili. Bwana asifiwe sana. Mko na mtumishi wa Mungu ambaye ako na upako wa Bwana. Bwana asifiwe sana. So mnapokuwa mahali hapa, elewa kwamba mko wapi.
Bwana asifiwe. Haujachanganyikiwa na hujapotea. So Bwana bariki sana, tutazidi kuwa pamoja na kushirikiana katika mambo tofauti tofauti. Mimi ni askari hapa, ukikuja pale station utanipata hapa ndani.
Amen. Thank you. Tusalimie. Asante. Haya basi, wacha ndugu atuimbie wimbo moja. Nahitaji microphone. Haya, imba hivyo microphone. Zina sheria siku hizi, lazima usanitiziwe ndio upewe. Naona nimekuangalia hii hapo.
Kumbĩthwa mavali na kuteswa muno.
Amen.
Wamutumie Mose kwa Farao, Israeli athĩnĩtwe muno, kumbĩthwa mavali na kuteswa muno, kĩoo kĩu kyamuvikĩlile mwĩa. Wamutumie Mose kwa Farao, Israeli athĩnĩtwe muno, kumbĩthwa mavali na kuteswa muno, kĩoo kĩu kyamuvikĩlile mwĩa. Batimayo yila wamanyie Mwĩai nũvĩtĩte, watulilye mbu Mwĩai, Mwĩai nĩngwenda kwona mathĩna na mowau ti kĩndũ kwa Mwĩai, nĩ mũvono chana mwovosya wakwa. Batimayo yila wamanyie Mwĩai nũvĩtĩte, watulilye mbu Mwĩai, Mwĩai nĩngwenda kwona mathĩna na mowau ti kĩndũ kwa Mwĩai, we nĩ mũvono chana mwovosya wakwa.
Kitio kivo wangu aya Mwĩai wĩna vata ĩta Mwĩai nake nũnũkwĩka. Ona yu Mwĩai nũkwĩka. Mwĩai nĩ mũvonokya waw'o. Ĩla wa mũndũ mũka nĩwathelile. Ĩla wakitye ũtivo wangu aya Mwĩai wĩna vata ĩta Mwĩai nake nũnũkwĩka. Ona yu Mwĩai nũkwĩka. Mwĩai nĩ mũvonokya waw'o. Mwĩai nzĩa ya ngelanyo nũndũ wa ngelanyo vena ũvosyo nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ. Mwĩai nzĩa ya ngelanyo nũndũ wa ngelanyo vena ũvosyo nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa Mwĩai nzĩa ya ngelanyo nũndũ wa ngelanyo vena ũvosyo nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ nũndũ wa ngelanyo ĩĩ.
Haleluya. Nundo wangelanio. Nundo wangelanio. Nundo wangelanio. Nundo wangelanio. Hey. Chukua nikuanze kuambia na watu kando. Haleluya, asante. Nashukuru sana. Tumetoka mbali na kule tuendapo ndio kumekaribia sasa. Sasa ndio kwa kuchungwa sana. Eh? Kule tumetoka kwa tunaweza kaa careless careless, lakini sasa hali tumekaribia carelessness kando. Amen. Napenda kila moja. Basi sababu ya wakati, naomba twende kwa neno la Mungu. Kwa dakika 35 hivi tutakuwa tunaweza kufika mahali. Amen. Nawapenda, nawajali, nyie ni watu wa maana. Amen. Twende katika neno la Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana, ibada iliyopita tumekumbusha kwamba hata katika mawimbi. Amen. Sasa nasikia ameingiza neno lingine, tukumbushane juu ya mipaka.
Mipaka. Ambia wenzako mipaka. Unasema kwamba kila kitu, everything worthwhile has rules and guidelines. Chochote ambacho kina heshima na kina weledi fulani ama kina cheo fulani, kina udhamana fulani, kila kitu chenye dhamana, kila kitu chenye dhamana maishani iko na sheria na masharti. Unasikia Safaricom inakwambia wakati unatumia mtandao wao, unakwambia sheria na masharti, sheria na masharti kuzingatia. Unapotuma pesa kutoka kwa simu yako, sheria na masharti. Bwana asifiwe sana. Basi tusome maandiko hili tuendelee pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 6. Haleluya. Ibada ya kwanza nimetuza ubora. Ibada ya pili pia nataka kutuza umakinifu. Umakinifu. Sasa nataka mtu atakaye nikariria ama kunipa mstari huu kwa lugha ya Kiswahili bila ya kusoma Biblia yako. Isaya 33 mstari wa 6 nikutuze. Kuna zawadi hapa. Nani atanipa Isaya 33 mstari wa 6 bila kusoma Biblia? Nukuu inavyosema. Kuna zawadi. Isaya 36 mstari wa 6. Nimeisema mwezi na kila siku. Sasa niambie kwa Kiswahili Isaya 36 sura mstari wa 6. Hamtaki zawadi mara ya kwanza? Aha. Haya basi, narahisisha. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Usisome Biblia. Ukifungua una disqualify yourself. Kiswahili. Kiswahili. Si ni baada ya Kiswahili, tumaliza ya Kizungu sasa Kiswahili. Kiswahili kitukuzwe.
Tazameni jinsi lilivyo pendo.
Bishop, harakisha.
Tazameni jinsi lilivyo pendo kuu alilotupenda nalo Baba, kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua yeye.
Haleluya. Haya basi tusome sasa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka 6. Biblia inasema hivi: ina uzima huo nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake. Haleluya. Mstari wa ngapi tuko sasa? Mwana wake Yesu Kristo. Mstari wa 4. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, tunasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Haleluya. Napenda tuangalie maandiko hayo polepole kwa dakika chache. Nasema nataka kuweka nikueleze kuna haja ya kujua mipaka. Kila chochote ambacho uko nacho chenye gharama ama cha hadhi, cha staha, cha heshima kina mipaka. Mungu ni Mungu wa mipaka. Haleluya. Mwito wako una mipaka. Karama yako ina mipaka. Neema ulionayo ina mipaka. Cheo ulichonacho kina mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka kutukumbusha tuelewe kwamba hizi mipaka, sheria na masharti ambazo zimewekwa, kwa Kiswahili tunasema rules and guidelines ambazo zimewekwa, hazijawekwa zikuzuie. Rules and guidelines have not been put in place to hinder you. Rather, they are put in place to guide you.
Amen.
Imewekwa ikuelekeze, ikuongoze, ikusaidie kuwa makini.
Amen.
Vitu vya dhamana vinahitaji mtu kuwa makini.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sheria zinawekwa ili kutuonyesha mipaka. Tunaweza kutembea wapi mpaka wapi. Baraka zina mipaka. Nguvu na mamlaka ulionayo upewa na Mungu ina mipaka. Kumaanisha kwamba ukidumu katika mazingira yale umewekewa, wewe utaitwa heri.
Amen.
Ukihasi na kupita mipaka, utaitilafiana hata na mwito wako, utaitilafiana na hatima yako, destiny yako utaihatarisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ametupatia mipaka ili tutembee straight, tutembee sawa. Amen. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi njia. Maana yake hakuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba. Njia zipo tu nyingi, lakini ya kumfikia Mungu, njia ya kuweza kuingia katika ule ufalme, ufalme ulio zaidi ya falme zote, njia hiyo ni moja, Yesu Kristo. Na anasema njia zipo tu. Sema njia hii ya uzimani ni nyembamba. Tafsiri sana ya andiko hili limetumiwa vibaya mara nyingi. Anaposema njia hii imesonga, anamaanisha hivi: katika kuingia ni nyembamba,
Amen.
katika kuingilia ni nyembamba. Hauingii utakavyo, unaingia mkabala wa sheria na masharti. Unaingia kulingana na kanuni za mwenye njia. Ukishaingia inapanuka ukiwa ndani. Njia ya uzima inabana kuingia, lakini ukishaingia ndani inapanuka. Njia ya uharibifu ni pana, ni rahisi kuingia. Ukishaipenya inabana kwa ndani.
Amen.
Ukishaingia hiyo njia ya uharibifu, manake inavutia, ni rahisi kuiona, ni rahisi kuingia, inavutia, ina mbwembwe nyingi ya kukuvutia, ina mandhari ambayo sio halisi. It attracts but it is false. The attraction is not true. The attraction is not genuine. The attraction It's not sincere. Inavutia, inakupatia kuona vya haraka, inakuwezesha kutokutumia akili ipasavyo, inakuzuia kuweza kutumia uwezo wa akili uliopewa na Mungu. Inakurahisishia mambo. Lakini ukiingia ndani inabana. Inabana. Haikupi kupumua. Inaanza kukuzimia pumzi. Sheria na masharti. Haleluya. Sasa hapa kuna mpendwa aliyetembea na Yesu, Yohana mpendwa. Anatuambia lile lililokuweko tangu mwanzo, ambalo ndio mwanzo wa mianzo. Ukiangalia mstari huo wa kwanza na uangalie Yohana, Injili ya Yohana kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na neno hili lilikuwa na Mungu, na neno hilo lilikuwa Mungu, wala hakuna chochote kilichofanyika pasipo hilo neno. Na anaendelea mbele anasema, na hilo neno lilikuwa nuru, na hiyo nuru ndiyo uzima ambao unatuangazia wote waingiao duniani. Na anasema hiyo nuru ilipotokea, watu walikataa nuru, walikumbatia giza, maana hawakutaka mambo yao ya giza ipate kumulikwa. Haleluya. Yohana anaongea mwanzo ambao ni mwanzo kuliko mwanzo wa mwanzo wa mwanzo. Anasema hapo mwanzo, kabla Mungu hajasema tuumbe, hapo mwanzo. Sasa kutembea ndani ya ile, anatuambia lile tuliloliona hilo hilo, bila ya kuligeuza, bila ya kulibadilisha, bila ya kuliongezea maji, bila ya kupunguza, tumewaletea ili mpate kujua kwamba Mungu ni nuru na ndani yake Mungu hamna giza. Ndani yake Mungu hamna giza. Kwa hivyo tunaposema tuko ndani ya Mungu, tunashirikiana, tuna ushirika na Mungu, tuna ushirika na mwana wake Yesu Kristo. Basi tukiwa katika huo ushirika, Mungu yupo miongoni mwetu, na Mungu akiwa miongoni mwetu, jina lake Imanueli, Mungu pamoja nasi. Hatushindwi tukiwa naye, hatutishi tukiwa naye, hatupungukiwi tukiwa naye. Mipaka yetu yeye ndiyo mipaka. Akamwambia Ibrahimu, nitakwenda pamoja nawe, nitakuwa mbele yako kinga, na nitakuwa nyuma yako pia kama kinga, nitakuzuia pande zote. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Niko pamoja nawe, nitakwenda pamoja nanyi. Hivyo ndivyo anasema hata leo. Lakini kwenda na Mungu kuna gharama. Kwenda na Mungu, mwambie wenzako, kunazo gharama. Mungu hana kasumba. Mwambie wenzako Mungu hana kasumba. Na umfafanulie tunamaanisha nini? Sababu hata Kiswahili pia ni lugha inachenga wewe. Mwambie Mungu hana kasumba na umuelezee nusu dakika. Tunahubiri pamoja. Ndio usimwache alale. Salala kanisani akatuambia amen na tujaitisha amen. Mwambie Mungu hana kasumba. Hivyo kama una kasumba, Mungu amuenda hamtaandamana. Hallelujah. Hallelujah. So kuna mipaka. Unataka kwenda na Mungu? Kuna mipaka. Unataka kuishi na Mungu? Kuna mipaka. Mungu ameweka mikakati. Ukidumu kwayo utafanikiwa. Ukivuka hasara ni wewe. Hana hasara. Ndio zako Mungu hana hasara. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ametuwekea mipaka, hakuna makosa kuuliza, kutaka kujua, kutaka kuwa na ufasaha, kutaka kuwa na uhakika juu ya masharti na maagizo aliyokuwekea Mungu. Kwa maana hakuna baraka Isiyofungiwa katika masharti. Ndio maana ukisoma kifungu cha baraka inasema ikiwa. Neno ikiwa inakwambia chagua. Ni hiari yako. Ikiwa, if. The word if is a suggestive commandment. You choose how you want it to be. Anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Sema ndani yako, ulimini mwako kuna nguvu, una uwezo ndani yako kutumia ulimi, una nguvu, chagua utakavyoitumia. Anasema naye aipendaye ulimi atakula, kwa hiyo utazidishwa. Chaguo, chaguo zinaathiri. Choices have consequences. Hallelujah. So Mungu akatuwekea kwa sababu gani? Anakuheshimu. Ambia wenzako Mungu anakuheshimu. Anakutambua. Mungu anatambua uwezo wa kuchagua ulionao. Ndio maana hakuchagulii. Hallelujah. Akakwambia kama unataka tutembee pamoja, hivi ndivyo mimi nilivyo. Unataka kuona uwezo wangu, hivi ndivyo ninafanyanga. Unataka kuona utukufu wangu, hivi ndivyo ninataka. Hallelujah. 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 Cha ajabu na Mungu ni kwamba anangojea umwalike, umkaribishe. Amen. Na ukimkaribisha akiingia kwako, haumubadilishi, ni yeye anakubadilisha. Ukitaka kumbadilisha, anakuambia habadilikangi. Kusudi lake la kutokubadilika ndio ustawi wako. Kusudi lake la kutokubadilika ndio ufanisi wako. Kusudi lake la kutokubadilika ndio uhai wako. Angekuwa anabadilika, angekuwa Mungu unaweza ukamrai ukamgeuza akosee utakavyo, tungekuwa na uhakika wa uzima. Hallelujah. He is unchanging. Therefore, he has put stipulations, guidelines that we keep, that we take care of. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna makosa. There's nothing wrong questioning the validity of rules. Because in so doing, we must take into account the reason for the rule being there. Kuuliza, kujaribu kutaka kubaini uhakika wa hiyo sheria, hiyo mikakati aliyoweka Mungu, kutaka kubaini huo kweli, kutaka kujua kwa nini ipo, inakuweka kwa nafasi ya kuwajibika. Wewe kuwajibika. Haleluya. Wewe kuwajibika. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi ninaamini hivi, kila muumini ako na mipaka inayokabili ama inayolingana na neema unayobeba, neema uliotunukiwa, karama unayobeba, upako unaobeba. Kila moja kuitunza kuna sheria zinazoikabili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo fanaka ama ufanisi wako ama kufanikiwa kwako kuna kutegemea wewe unacheza namna gani katika himaya yako. Paulo anasema katika Warumi sura ile ya 8 ya 12 samani mstari wa 3. Naomba niweze kuhakikisha. Twende pamoja pale. Rumi mlango ule wa 12 mstari wa 3.
Sema kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita impasavyo kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kila mtu amefanya kugawiwa kiasi, kima, kiwango fulani cha imani. Unaponia, nia kiwango cha imani yako. Unapofikiria, fikiria inayotoshana na imani unayobeba. Ha? Na watu wanajua kushangilia ama kushambulia sembe, ugali. Wengine wanafanya hivi ndio wakumege. Kifanya hivi. Sasa kata sima ama mega sima sambamba na kiganja chako. Unapouma, uma donge kutoshana na mdomo wako. Usishindane na mtu aliye na ustadi na ustaa wa kumega sima. Kilo 2 yeye ni ugali ya mara moja, na wewe kilo 2 ni wiki mzima. Tofautisha kiwango. Nasema tofautisha. Hapa kila mtu ana miguu miwili, lakini kila mtu anavaa kiatu kinachomtoshana yeye mguu. Mimi siwezi namba 8 ama namba 9 kitakuwa kimenivaa mimi badala ya kukivaa. So rules and guidelines are set to guide us, to help us not to overdo. Manake Mungu ukioverdo hayuko, ukiexaggerate hayuko. Hallelujah. Yeah. Lakini wewe amekuwekea mipaka kwa sababu bado upo duniani, uko limited. Hallelujah. Akuzuii, si kwamba anakunyima, anataka uelewe kutembea na kukuza kilicho ndani yako, kutunza unachobeba, kuhifadhi unachobeba, kuwa na uhakika una nini. Hallelujah. Uliza mwenzako, je, wajua unachokibeba? Na wakati nimesema hapa, nimegundua shida moja inayowakabili Wakristo wengi, hawajui hata shauku zao, hawazijui. They don't know what they desire. And lack of knowing your desire is enough hindrance to walking in overflow. Kutokujua tamanio zako, kutokujua tarajio zako ni kikwazo tosha kukuzuia. So mara nyingi si shetani anajua kuna mipaka. Paulo anaongea na Wakristo katika Wathene, Wakorintho, Matendo ya Mitume 17, anawaambia hivi hivi, ndugu zangu, nimeingia mji wenu, nyinyi mnachangamka kweli, mna shauku, mnataka, mna hamu ya kuabudu, mna madhabahu nyingi tu, hata moja kwa Mungu asiyejulikana. Na akawaambia mimi ninajitoa ili niweze kuwatambulisha kwa Mungu, Mungu ambaye ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, Mungu ambaye hatumikiwi na mikono ya wanadamu kana kwamba yeye ni mhitaji wa chochote kutoka kwa watu. Ni Mungu amejitoshelesha, ako na vyote na vyote ni vyake. Na huyu Mungu kutoka kwa mtu mmoja alituumba sisi wote, watu wa makabila mbalimbali, watu wa tabaka mbalimbali, watu na mila na desturi mbalimbali, akatuumba. Na alipotuumba akatuchagulia majira, alituchagulia. Nashukuru Mungu kunichagulia kuwa majira haya. Nashukuru Mungu kunipatia kuwa katika kizazi hiki, maana hapa ndipo ninapaswa kutamba. Katika kizazi hiki napaswa kuwa na mguso. Katika kizazi hiki Naye Daudi akiisha kutumikia kusudi la Mungu kwa kizazi chake alilala. Anatuchagulia majira. Nyewe zako umechaguliwa majira, lakini majira yako iko ndani ya kipindi fulani, ina mipaka. Hallelujah. Your season is in a certain dispensation, a certain time. Your season. So within time there are rules and regulations. Within times there are boundaries within time. It says there is time for everything. Kuna wakati wa kila jambo chini ya jua na kusudi. Kuna wakati wa kila jambo na kusudi. Wakati huu maisha yako iko katika kusudi fulani la mbingu. Wakati huu maisha yako inalenga, inamulika lengo fulani ambalo Mungu analitafuta kutoka kwako litimilike. Kuna jambo Mungu alinuia, alikusudia majira kama haya. Yeye aliposema kuwe kukawa, akamfanya Adamu na Hawa, aliondoka, akatuachia sisi uthabiti, akatuachia sisi nafasi. Tunaendelesha uumbaji wa Mungu, tunaendelesha utendaji wa Mungu, tunaendelesha ufalme wa Mungu, tunaendeleza sera ya Mungu, tunaendelesha kwa kipindi. Upasi kukaa ni kama uko hapa milele. Uko hapa kipindi fulani. Kipindi chako kimepimwa. Majira yako ni chache. Siku zako zimepunguzwa, ni chache. Elewa kusudi la Mungu. Alipoweka mipaka hakukuzuia, akasema nikawawekea makazi yao. Mwenzako Mungu ameweka makazi yako. Unaona ile nyumba unaishi? Eh? Mungu amehusika uishi hapo. Simwambie hivyo. Na anapohusika hakusema hapo ndipo umekorogewa milele. Wengine huko kwa ile ilikuwa ni mwanzo katika mianzo yako. Haleluya. Unanipata? Na ni makosa kubaki kwa mwanzo ila hali ulikuwa ni mwanzo wa kuanza. Haleluya. Kuna mahali tulikuwa ilikuwa ni mwanzo. Haleluya. Wale tuliokuwa nao hakuna aliyejua kuna nini mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka, si kama nakumbuka wakati fulani tumebeba speaker kutoka kule Mitini House kufika hapa Costa roundabout, sijui breki gari ilishika breki, maana kuna zingine zinapita, ile speaker ikaondoka ikagonga chini. Na kwa sababu ndio ya pekee tuliambia tafadhali tuketho wabili, na tukaibeba tukaipeleka kanisani, tukaiweka mahali, tukafunga, tukasikia inaongea na tukafunika kitambaa. Hiyo speaker ilikaa hivyo siku nyingi, hakukuwa na ingine. Lakini siku ile zile ambazo zilikuwa zilipofika ilinyamaza. Hivyo hivyo, majira, vipindi, nyakati, mipaka. Where are you in your journey with God? Uko wapi? Unajua, when we don't understand this, tunakuwa reduced to beggars. Wakati hatuelewi tunakuwa tu maskini wa omba omba. Tuna reduce nguvu ya maombi, uwezo wa maombi, utukufu wa maombi unabaki. Tunakumbuka kuomba wakati tumelemewa. Tunakumbuka kwenda kwa Mungu wakati kuna shida. Paulo anasema katika Matendo ya Mitume 17, akasema Mungu aliwawekea mipaka na majira. Na alipowekea Ukimtafuta utaelewa kubadilika kwa kipindi. Ukimtafuta utaelewa majira yakigeuka. Ukimtafuta utaelewa wakati wingu linasonga. Ukimtafuta utaelewa ni msimu wa nini. Ndio maana anasema sisi ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambayo inazaa matunda yake kwa wakati wake. Wakati wako ni tofauti na wakati wangu. Majira ya tembelea yako ni tofauti na majira yangu ya kutembelewa. Majira ya kibali chako ni tofauti na majira yangu ya kutembelewa. Kwa sababu tunasema hivi kwa lugha nyingine, wakati mmoja sisi wote tulikuwa mbele za Mungu. Sisi wote, wewe, nyanyako, kakako, babu yako, nyote tulikuwa hapo, lakini Mungu akachagua ni nani ataenda mbele, ni nani atafuata baadaye. Ni makosa kuishi usijue unaishi kwa nini. Hauishi tu kujifurahisha, unaishi kuna kusudi la kutimiza, na kusudi hilo liko katika vipindi fulani, na kila kipindi kina majira, na yale majira yana wakati wa mwisho wake, na haya majira yanatunzwa, maana Mungu ameficha majira. Mungu ameficha majira, misimu, nyakati ndani ya wanadamu. Mhubiri anasema ameweka hata hatima, ameweka, he has put great destinies in men, but they don't understand. God wants us to understand. Maana anasema si makosa kutaka kujua. Kila utakapo kujua hatakuwezesha kujua. Biblia inasema katika Danieli sura ya 9, Danieli alipokuwa amekaa Babiloni siku nyingi, kuna wakati ulitimia baada ya kukaa Babiloni miaka 64 ya kukaa Babiloni, aliingia mtu wa miaka 16. Sura ya 9 na 10, Danieli ni mtu wa miaka 84. Akaingiwa na wazo, akaingiwa na kujiuliza, akataka kujua. Na Biblia inasema mimi Danieli nilianza kwa kutaka kujua, nikaanza kupekua pekua nyaraka, akapata waraka wa nabii au chuo cha unabii cha Yeremia sura ya 25, akaisoma mpaka sura ya 29, akagundua kuna kipindi ambacho Mungu aliweka, kuna msimu ambacho Mungu aliweka. Hata Ibrahimu alipoitwa na Mungu, Mungu alikuwa anatembea na Ibrahimu, akamwahidi Ibrahimu mambo makubwa, akamwambia Ibrahimu, hata akamwapia, akamwambia Ibrahimu, nitakufanya mkuu sana, nitakuifanya uwe baba wa mataifa, wewe kutoka kiunoni mwako wakuu na wafalme watatokezea, mataifa yatabarikiwa kupitia wewe. Ibrahimu, nisikie, tembea kwa ukamilifu mbele yangu, tembea na moyo mnyofu mbele zangu, tembea kwa utiifu mbele zangu. Na Mungu akampatia Ibrahimu mzee wa miaka 75, akaanza safari na Mungu, akielewa kuna mahali naenda na Mungu, akatia bidii. Ibrahimu akaanza kugrow, akaanza kukua kutoka katika kutokujua akaingia kujua, na alipojua hakupiga kambi katika kujua, maana kumjua Mungu ni mwanzo wa kuingiza upeo zaidi. Hauwezi ukamjua Mungu ukasema umefika. Kila siku ni mpya, kila siku ni wa maajabu, kila siku ni wa miujiza. Nimechoka kuwaona Wakristo ambao wana historia za miaka ya wokovu nyingi, lakini hawaonyeshi chochote cha Mungu aliyetenda siku hizo. Ninahama hiyo mipaka inageuka, maana I have to have impact in my time. This is your time, this is your season. You are not just living, there is a reason why you are here. Akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, tulia sasa nikwambie. Ibrahimu rafiki yangu, tulia nikwambie. Wewe utapumzika ukiwa umeshiba siku, na watu wako wataenda nchi ya Misri, watakaa huko, na miaka 400 itakapofika na 30 nitakuja niwaondoe, ili nitimize nililokuambia. Ibrahimu akalala. Hakukatisha kusudi lake.
Mwambie mwenzako hakukatisha kusudi lake Mungu. Ngai ndatisha kwenda kwake. He never stopped his purpose. Hallelujah. Kizazi hiki tuamke. The purposes of God will never change. We may change, but God will never change his purpose. He can replace the messenger. Because for a message to go, the messenger is very important. Hallelujah. Boundaries. Ujumbe ufike, mjumbe ni wa maana. Sisi tunaishi kizazi ambacho hatudhamini mjumbe, tunadhamini ujumbe. Usipodhamini mjumbe, ujumbe pia hauna. Mungu anadhamini chombo anachotumia. Kile chombo kikikosa makali, ukibadilisha. Chombo kikikosa shabaha, anabadilisha. Kenya amka. Kenya una shabaha na lengo la Mungu. Ukilikosa inabadilishwa. Miaka 44 Kenya umepewa opportunity, lakini unaitukana. Hear what the Lord says. We are living in this time for a heavenly purpose. You can change the fate of this nation. Wewe unaweza badilisha. BBI itabadilisha. I am loud and online to offer this nation God, the God of heaven, God who possesses the heaven and earth. He who made us in his image, he gave us a purpose. He did not ordain us for ourselves. So ndio nasema lile tulipokea halikubadilika. Wanadamu wabadilike, waliasi, linabaki hilo hilo. Ndani yake hakuna giza. Ndani ya Mungu hakuna giza. Mungu si kigeugeu. Mungu si adhumani. Yeye ni mwaminifu. Jehoshafati akaambiwa Mungu yuko na wewe ukiwa na yeye. Ukimwasi atakuacha. That is the God we serve. God who understands boundaries. Hallelujah. Mipaka. Kitu si kama unaishika, si kama inawaingia. Mipaka. So sisi kama waumini, Mungu ametuwekea mipaka. Na hii mipaka ametuwekea ili tuombe. Tukiomba, mipaka yetu inaanza kupanuka. Tukiomba, kuna jambo linatendeka katika himaya zetu, katika maskani zetu, katika boma zetu. Tukimtafuta. Haleluya. So katika hizi mipaka ambazo ametuwekea, tunaziguza na kuzilegeza na kuzibadilisha kwa maombi. Labda ni utawala wa dunia, utawala mbaya, chaguo mbaya, fikra mbaya, azimio mbaya katika mahali pale ametuweka. Akasema kama kutakuwa tauni, kama kutakuwa na njaa, kama kutakuwa nzige, watu wangu wakiomba kuelekeza mikono yao mahali nimeweka jina langu, nitakumbuka mipaka. Mungu haweki jina kila mahali, asikii kila watu. Tumezoeshwa kuweka maombi ya miungu yote, alafu tunafikiria Jehova pia yuko pale.
Ambia mwenzako, guard the boundaries that God has given you. Ni Mungu anasema toka katikati yao. Toka. Jitenge na wao. Usishike kinajisi. Nami nitaitwa Mungu wako. Sitaona haya kutembea na wewe. Sitaona haya kujidhihirisha na wewe. Sitaona ugumu kujionyesha na wewe. Je, wajua kwamba Mungu anataka kupitia wewe aokoe nyumba yenu kupitia wewe? Je, wajua kwamba Mungu anapenda kupitia wewe salama wajue kuna Mungu? Je, wajua kwamba Mungu sifa yake moja anatafutanga kinyonge kidhaifu ili ajionyeshe mwenye nguvu kwacho? Elewa uko wapi. Elewa majira na misimu. Haleluya. Ndio mambo mengine yatokee, ameweka hiyo mipaka. Haleluya. Nasema when an aspect of prayer is overlooked, prayer is not made impossible. It is restricted in its effectiveness. Si kwamba inafanywa kutokuweza. Si kwamba maombi inafanywa kutokuweza. Effect yake. Effect. Anasema maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii yanahadhiri sana. Maombi. Maombi. Akasema nimewaweka wanitafute. Ingawa siko mbali na wao. Yeye si Mungu akae mbali. Ndio mwenzako, Mungu hayuko mbali. Na nukuu katika Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 24 mpaka 28. Maneno yale naongea ya kwako. Usije ukasema alisoma na anaenda kwingine. Nataka uelewe nasema nini. Maana mstari unaeleza mwingine. Mstari unafafanua mwingine. Boundaries. Nikaweka. Mimi siko mbali na wewe, siko mbali na yule, lakini nimeweka mipaka. Ukiwa kwa hiyo mipaka upige magoti utafute. Akijidhihirisha hapo hapo. Anasema katika Kumbukumbu la Torati, yeye ni Mungu wa mjini, yeye ni Mungu wa mashambani. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa ukiondoka, utabarikiwa ukiingia, utaitwa mbarikiwa ukiwa shambani, mashinani, ukiwa mjini. Ninakataa hii kauli potofu ambapo watu wanafikiria Mungu ni Mungu ukiwa mjini, ukirudi mashambani si Mungu. Hiyo ni uongo wa shetani. Mungu wangu anasema hatanibariki nikiwa kijijini, hatanibariki nikienda mjini, hatanibariki nikiwa shambani, mashambani, mashinani, hatanibariki nikitokea hata mitaani ya miji. Yeye ni Mungu, habadiliki. Tuondoke hii kasumba ya kubadilika badilika. Ukienda Nairobi unajifanya umeokoka sana, ukirudi huko unajificha ficha. Toka hiyo tabia ya pepo popo ikuame. Be conscious of God everywhere. Within the jurisdiction that He has given you, establish righteousness. Hallelujah. Oh my goodness. Hebu tusome hii. Hii kitu inakuwa tamu na muda umeisha. Wewe zako imekuwa tamu hii. Hii ni tamu hii. Hapa tukuli kafukafu, tunakula iliyo na manofu. Hallelujah. Hallelujah. Angalia Zaburi 85. Mstari wa 6 kuteremka chini anasema, je, hutaki kurudi na kutuhuisha watu wako wakufurahie?
Hallelujah.
Hutaki kurudi na kutuhuisha? Will you not come and revive us again? That's what it says in English. 7. E Bwana, utuonyeshe rehema zako, utupe wokovu wako, na nisikie utakavyosema Mungu Bwana. Maana nitawaambia watu Wataua wake pia, watu wake, na wataua watu wa Mungu. Wataua ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu, ni wateule, ni watakatifu, wametengwa na Mungu. Kwa kusudi gani? Anasema mstari wa 8, hakika wokovu wake hu karibu na wamchao. Wokovu inaeleweka na wamchao Mungu. Wokovu una faida kwa wamchao Mungu. Wokovu ni siri kwa wanaomcha Mungu. Haleluya. Mstari wa 10, mstari wa 9 hujaisha. Utukufu ukae katika nchi yetu. Utakaaje? Utawekwa na watu wamchao Mungu, waume kwa wake, vijana kwa wazee, wamchao Mungu. Wokovu wa Mungu utadhihirika kwao na utukufu wa Mungu utaonekana. Mstari wa 10, fadhili na kweli zimekutana. Ha? Fadhili, Kiswahili inaharibu sasa. Kizungu haisemi fadhili na kweli, lakini ni lugha tu bado ina grow. Anasema mercy and truth. Bwana asifiwe sana. Anaendelea mbele, anasema haki na amani zimefanya nini? Haki na amani zimefanya nini? Zimehusiana. Zimehusiana. Yohana anatuambia kama tunaohusiana, kama tuna ushirika baina yetu sisi kwa sisi, na tuna ushirika na Mungu, na tunatembea kwa nuru, Mungu ni nuru, yuko katikati yetu. Tuokoke, tuache maushirikiano na mahusiano za unafiki. Zinafanya Mungu wetu anatukana, zinafanya Mungu wetu haheshimiki, zinafanya Mungu wetu utukufu wake hauonekani. Inataka mtu anasimama kwa nafasi yake, anasema mimi kama Elijah, maadamu niishivyo, kama Mungu ninayesimama mbele yake anaishi, ijulikane, ijulikane yeye ndiye Jehova. Oh, ninashaukia na tamani nimuone mtu mmoja. Mungu anatafuta mtu mmoja tu mithili ya Elijah. Yakobo anasema Elijah alikuwa mtu mwanadamu kama sisi na udhaifu zake tu kama sisi, lakini aliomba, aliomba. Mungu nisaidie kuomba. Mungu nisaidie kuomba. That we may see in the boundaries, in our abode, though it's not far. Ona kaune basa tumumande oneva ni kwa kubabata. We look for him. When we find him, we see. Tukimpata tunaona, tukimpata tunaelewa, tukimpata tunaheshimika, tukimpata tutatafutwa. Unataka kutafutwa? Tafuta Mungu. Ukimpata mkumbatie, utatafutwa. Haleluya! Hayuko mbali nasi, ndani yake tunaenenda, ndani yake tunaishi, ndani yake tunapata wema unaotustahili. Ndani yake, ndani yake huyu Mungu, Mungu huyu si goiko, Mungu huyu haja macho anaona, tofauti na miungu nyingine zilichongwa na wanadamu, zina macho hazioni. Huyu ninayekuhubiria anaona, huyu ninayekuambia anaelewa, huyu ninayekuambia ni wa haki, huyu ninayekuambia ni wa kweli. Angalia, nataka kumaliza kifungu hiki.
Inachipuka kutoka nchi. Yohana sura 4 anasema Yesu atafuta wanaomwabudu katika roho na kweli. Roho yako ni kweli jinsi gani mbele za Mungu? Roho yako ni safi jinsi gani mbele za Mungu? Zaburi anauliza, nani atakayekwea mlima mtakatifu wa Mungu? Mikono isiyo na najisi, isiyo mwaga damu, isiyo na hatia, moyo ambao hujaotesha kiburi wala kujiinua. Anasema nakaa mahali patakatifu palipoinuliwa juu. Anakaa na nani? Waliovunjika moyo, wanyofu wa moyo, wenye mioyo safi. Moyo wako ukiwa najisi, ufufio na uisho uko mbali. Ndio kosa Mungu alete revival, anataka safi moyo. Inaanza kwa moyo. Ufisadi unaokula nchi hii umelea kwa mioyo. Tabia tepetevu inayotuangamiza imekolea kwa mioyo. Ukaidi na usumbufu, ukabila na ukabaila umekolea mioyoni. So anasema kinachomharibu mtu sio kila anachokila, bali ni kile kilichojaa moyo wake. Haleluya. Bwana nipasue, nipeleleze moyo wangu. Daudi anasema Bwana niumbie moyo mpya, moyo safi, ili nifurahie. Unataka kufurahia wokovu? Moyo. Moyo umelaumu mara nyingi kutokuwa na raha kwa watu. Watu hawahusiki kwa raha yako, moyo wako. Watu hawahusiki kwa vyovyote ufanisi wako, moyo wako. Ili uwe ule mche, mti mwororo, mti, yaani uwe ule mti. Moyo. Moyo utajalisha maombi. Bwana nimeacha, I'm not talking to you about what is in my notepad. I'm telling you what God wants you to hear. Your heart. Moyo ukiwa mnajisi hauna ukweli. Moyo ukiwa giza haujui raha wala mapenzi. Unajua shaka, hofu. Moyo wa giza unajua shaka, hofu, uchungu, kinyongo, hasira, uchungu, ubakaji, ufiraji, ulevi. Lakini ukijaa mwanga, maana Mungu ni nuru, nuru inayomulika mioyo ya wanadamu. Tukashiriki na Mungu, tukatembea na Mungu, ataonekana. Akionekana nasi anajitetea. Mungu wetu si bahali, hahitaji kutetewa, lakini tuelewe mipaka yetu. Haleluya. Hii nyumba ipate heshima ni sisi, mioyo yetu. Tembea zako zikoje? Mchana wewe ni nani? Usiku wewe ni nani? Pita pita zako zinasema nini? Usiniambie amen. Leo sitaki amen. Hiyo amen imeziendani. Pige darubini moyo wako. God is light. There is no darkness in him. Power of God is light. Nguvu ya Mungu ni nuru, si giza. Wewe zako vinya wanga ilicheni. Kunu ya munyanya umetho mutui wa kumwe vinya wanga hii ni cheni. Cheni. God is light. God is not like light. He is light. He is not darkness. Hallelujah. I want to close and pray. But allow me to finish this. Verse 11 nasema, kweli imechipuka katika nchi, haki imechungulia kutoka mbinguni. Yaani nikupe ufafanuzi nikueleze kidogo. Kweli imefanya nini? Imechipuka kutoka wapi? Nchi.
Nchi hapa ina maana mbili. Nchi moja ni hiyo umekanyanga, nchi ya pili ni wewe. Wewe umetokana na udongo. Wewe ndio umepewa ithibati, haki ya kutawala dunia. Mungu anapoona ukweli moyoni mwako ikiinuka kweli, anasema tafuteni kupanda haki na rehema, mkayavunje mashamba yenu, mpande haki na rehema. Break the fallow grounds and sow. Plant mercy and righteousness. Halafu anasema basi haki imechipuka, ukweli umechipuka, haki inachungulia. Kutoka wapi? Sikia sasa matokeo ya haki ikichungulia. Haki inachungulia kutoka mbinguni. Naam, mstari wa 12. Bwana atatoa kilicho chema. Akisha tuhukumu, yeye ambaye ndiyo anapeana sheria, is our lawgiver, ametuhukumu. Hauwezi ukapata haki mpaka umehukumiwa. Sasa ameona kweli ya moyo wako. Moyo wako ukikosa kweli, hakuna muujiza unakutana nao. Wote waliomwendea Yesu walijikabili ukweli, wakasema hakika msiba wangu wa kutokwa na damu miaka 12, nimefanya yote niliyojua, nimefika mwisho. Sasa nimeamua liwalo na liwe. Akaenda kwa sababu kuna sheria na masharti ambayo iliwekwa. Wewe unatoka damu, wewe ni najisi, hauna ruhusa kuchangamana na watu, hauna kibali kuingia mahali kuna kusanyiko. Kama utaingia, unabidi upige kelele, wewe upewe nafasi, maana hakuna mtu anataka kutiwa uchafu na wewe. Akahatarisha maisha yake, sema nitaguza, nitaguza. Aliomba ombi akasema, ninajua nitaenda, na nikifika namtaka Yesu tu, namtaka Yesu tu, ndio nataka. Sitaki Petero, sitaki Yohana, sitaki Bartholomayo, sitaki, nataka Yesu. Wewe shida yako iko wapi? Unataka Yesu, unataka pastor? Unataka Yesu, unataka apostle? Unataka Yesu, unataka nani? Kabili moyo wako, jua unataka nini, elewa ni kipi unataka, maana uko kwa kipindi kidogo. You are not here forever. Choose wisely and have impact in your life. Choose wrongly, the impact is interwoven, comes the other way round. You choose wrong, people see the impact of wrong things. You choose right, people see, they want to follow. That's why people never follow cowards and people never follow somebody until he makes the right choice. Anasema itachipuka, haki inachungulia. Alafu anasema nini? Haki ikichungulia, na Bwana ataachilia kilicho chema. Ninakuombea msimu huu, Bwana aone haki ikitokea moyoni mwako, kilicho chema kiachiliwe, isizuiliwe fungu njema yako, isicheleweshe fungu njema yako, isikawie kuja shauku ya moyo wako ya haki, kwa maana anasema shauku ya mwenye haki haitaondolewa, haitakataliwa mbali, hataidumisha. Wakati utakaa kimya, Zaburi 37 mstari wa 5, kaa kimya mbele za Bwana, ungojee kwa subira, naye atakupa haja ya moyo wako, hataitimiza. Lakini mtihani kwanza, kaa kimya. Habakuki alielewa siri hiyo, anasema baada ya kulalamika na kunungunika sana, sura ya pili anasema sasa ninajua nitakayoyafanya, nitaenda nikae katika zamu yangu, zamu yangu.
Mahali pangu pasiri. Ili mngojee Bwana, akinena nitasikia, na nikisikia nitakuwa na uhakika ya kile nitasema. Oh, uhakika ya kusema ya kweli lazima usikie Bwana. Wewe unasikiza wapi? Mstari wa 12 anasema, naam, Bwana atatoa kilicho chema na nchi yetu itatoa mazao yake. Oh, Wakenya msikilize, asema Bwana wa majeshi. Wakati mioyo yetu itaambatana na Bwana, wakati tutakuwa tukishirikiana kwa kweli, wakati tutatembea katika njia za Bwana ipasavyo, oh, na Mungu aone mioyo yetu, aone ukweli ndani yetu umeinuka. Haki ya Mungu ile tunasemanga haki ya Ngai itachungulia kutoka juu, na itakapochungulia kutoka juu na kwambia nchi itatoa mazao mema, tutayaona, tutavikwa mema, tutaimbiwa wimbo kama maandiko yanasema, watoto wako watakuimba mama, watazunguka kiti chako na kukuimbia wewe wakiwa kama mizeituni, utazaa wakati unaofaa. Kwa nini? Mazao hayapatikani wakati haki haipo kwako. Unatenda mambo ya Mungu namna gani na haki? Unatumikia Mungu na haki ama nalalamika? Unalalamika kila kuchwapo. Haki. Gusa tumwambie haki. Korona inaogopa haki, lakini inapiga kambi mahali ufisadi na choyo na uongo umekolea. Tukitembea kwa haki, alisema sitaruhusu mapigo yaje kwenu, sitaachilia lahana za Misri ziwakujie, majipu na mapele hayatapata makao kwenu. Nchi hiyo niwapeayo hampukutishi mazao wala kuwavisha mimba wanyama wenu na kila haita. Kwa nini? Haki. Mstari wa 13 nikimaliza unasema nini? Haki itakwenda mbele zake, nayo itazifanya hatua zake kuwa njia. Haki, haki. Ninakuombea msimu huu, tulianza mwezi wa 10 kabla tujagonga Disemba. Nilikwambia miezi hii ya mbambamba iathiri maisha yako kwa hali inayofaa, isababishe mwondoko wa kitofauti maishani mwako, uitwe heri, umalize mwaka huu kwa kishindo, umalize mwaka huu kwa upeo wa juu, umalize mwaka huu kwamba umejua Mungu kiwango kingine, na kumjua Mungu ulio nako maishani mwako kulete tofauti katika ulimwengu wako, kwa sababu wewe ni mwenye haki, nchi yako itaitwa ya haki. Kwa sababu wewe ni mwenye haki, uzao wako utapokea heri ya mwenye haki. Kwa sababu wewe ni mwenye haki, kazi ya mikono yako itabarikiwa. Kwa sababu wewe ni mwenye haki, utaona wema wa Bwana usiku na mchana. Zaburi 91 itakuwa fungu lako, kwa sababu anasema heri huyo akae chini ya uvuli wa mwenye enzi, hatakuficha na mabawa zake, hatakusababisha wewe kuyanywea ama kuyala asali ya mawe ya gumegume, na kichwa chako hata kipaka mafuta kila siku. Hautakosa yaliyo mema, hautapungukiwa. Utaitwa heri, mchana utaitwa mbarikiwa, usiku utaitwa mbarikiwa. Utakuwa mwanga kama mti unaong'aa mlimani usiofichika. Popote uendapo wataelekeza kidole kwako na kusema huyo amebarikiwa, huyo ana Mungu. Na Biblia inasema, e Bwana, ndipo tutawafundisha wasio haki njia yako, ndipo watakujua ya kwamba ule mlima wa Bwana umeinuliwa. Na Biblia inasema katika kumalizia, itakuwa siku hizo ambazo ndizo hizi, nyumba ya Bwana itainuliwa juu kuliko milima yote. Twendeni katika nyumba ya Mungu wa Yakobo. Watakushika koti lako, watano pande hii, watano pande hii. Nashukuru Mungu, ndio maana koti ushono zimepasuliwa, ili wakushike pande hii, wewe mwenye haki, wakushike pande hii, wakwambie leo watu wa Mungu. Nataka watu waone Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya biashara.
Tambua majira, kuna mipaka. Tambua misimu, kuna mipaka. Haleluya! Ni majira ya kuonewa kibali, ni majira hii ni ya wachache, ndugu zangu. Tumeingia season ya the few chosen. Tumeingia season ya the righteous shall live by faith. Tumeingia season, I am going to shake the heaven and shake the earth so that anything shaken. How I pray, as the Lord shall be shaking the foundations of men, may you not be found to be shaken. May you not be found among the least that be shaken over. May you be established, my dear one. I have come to declare prophetically to somebody, the season is ripe and God is going to do something, and He's not going to do to everybody. He is a God of selected few. I am not a prophet of doom. The Lord is doing a new thing. Revival has a price. Revival has a price tag. Somebody must check their hearts. Somebody must look the condition, the attitude, the posture. Tumejawa na kutafuta mali, tumejawa na kutafuta majina, tumejawa na kutafuta sifa. Majira yamegeuka. Yohana anasema lile tuliloliona tangu mwanzo, hilo hilo ndilo tunawahubiria, ya kwamba Mungu huyu ndani yake hakuna giza. Yeye ni Mungu anataka ushirikiano wa nuru. Yeye ni Mungu anataka mioyo myeupe. Maana revival inaitana Kenya, revival inaitana East Africa, revival inaitana Africa. God is calling us. Wakati umetimia, wakati wa kumwagwa roho mwingine kiwango kingine. Anasema nitamimina roho kwa wote wenye mwili, nitamimina roho. Wakati umewadia, wakati ni sasa. This is the time. This is the time. My dear brothers and sisters, time is right. Stop wasting your time giving history of when you knew Christ. It is time to reveal Christ. It is time to show Christ. It is time to reveal the light. It is time to show the love. The love of God. Oh, Shalom. This is the time. The boundaries have not been put to limit you, but to give you direction. And God is saying, I want to have impact in your boundaries. In your boundaries. In your boundaries. My dear brothers, those of us who tested a lot of some things of God, early 80s, I want you to know that for a long time we are preaching to a generation who only understands the power of the Holy Ghost to be noise making. That's why you don't see a lot of move of God. Time to rend our hearts. Time to do what Peter told the people in the book of Acts. Tubuni, tubuni, mugeuzwe ili kuje kwenu nyakati za kuburudishwa. Nyakati za kuburudishwa. Majira ya uwisho iko mbele yetu. Ni juu yako, ni juu yangu. Nakataa kwenda kanisa kujaza viti. Nakataa kuwa mshirika mzuri kanisani tu. Nataka kuwa mrithi wa mbingu. Nataka kuwa mshirika wa Mungu katika mambo ya Mungu. Majira ndio haya. Simama miguuni mwako. Nataka nikupatie fursa hii dakika mbili tatu. Injili hii hatutamaliza. Tutakuwa tunahubiri, nafika hapo unasikia moto unaachia watu waunganishe. Hiyo moto nataka ujiunganishe naye. Hiyo moto nataka ujiunganishe naye.
Nashukuru Mungu, kipindi hiki kimetufundisha jinsi mingi tu ya kufanya huduma. Kama ulizoea kuwekelewa mikono, ni kibibilia kuwekelewa mikono, lakini raundi hii tunaenda upeo mwingine. Kabla hujawekelewa mikono, wewe kwanza jisukume